Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wilaya ya Tanganyika kwa sababu imekuwa ikifanya vizuri sana katika kilimo. Wamefanya vizuri sana katika mkoa wa Katavi. Hongera sana wana Tanganyika. Mheshimiwa Rais, kutokana na hilo basi ndio maana sisi kama Wizara ya Kilimo sherehe za mwaka huu za matumizi bora ya mbolea zinafanyika kitaifa katika mkoa wa Katavi na zitafanyika tarehe 13 kwa sababu ya heshima kubwa na kazi kubwa ambao wamefanya katika mkoa huu. Mheshimiwa Rais, Wanatanganyika wanajua kwamba kilimo ni ajira, kilimo ni biashara, kilimo ni uchumi, kilimo ndio kinatoa malighafi nyingi kwenye viwanda. Na jana umetupa kibali kwamba katika changamoto waliokuwa nayo ya muda mrefu ya kuzalisha pamba, sasa walikuwa wanazalisha, lakini pamba yao ilikuwa inasafirishwa na mnunuzi mpaka hadi iende kule wilaya ya Bunda. Sasa mwaka huu umetuagiza kwamba umetoa fedha bilioni 1 na milioni 600 kiwanda cha kuchambua pamba kijengwe katika mkoa wa Katavi. Kwa kweli hongera sana Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana. Kwa hiyo changamoto sasa itakuwa hakuna, mwakani pamba yote itakuwa inachambuliwa hapa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatilia mkazo sana maendeleo ya ushirika na kwamba ushirika ndio utakuwa ukombozi wa wakulima wote hapa nchini. Katika maeneo mengi nchini, viongozi wa ushirika baadhi yao walikuwa hawafanyi vizuri, na katika baadhi ya maeneo kwenye mkoa huu wa Katavi walinunua mazao mwaka 2017, lakini mpaka leo wakulima wale hawajalipwa fedha zao. Nataka niwaambie Wanatanganyika kwamba tunazo taarifa, tunaifanyia kazi na tutawashughulikia kweli kweli kuhakikisha wananchi wote wanalipwa fedha zao zile ambazo zilikuwa zimechukuliwa na wana ushirika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nikupongeze na niwapongeze wakulima wote na waendelee kulima. Pembejeo tumejipanga vizuri, mbolea zitakuja kwa wakati na zinakuja kwa bei nzuri, masoko tumejipanga vizuri, kila kitu kiko vizuri. Kazi iliyobaki nyinyi kwa wananchi wote walioko eneo hili ni kuhakikisha wanaendeleza kilimo na wanalima kufa na kupona ili tupate malighafi za viwandani na ajira mbalimbali ziongezeke. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa nafasi.